So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mumama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema hana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer.
Wa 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 wa. Mambo yamechemka kwake Senje Mdaku wa Gafa. Kwa wale ambao hamjui, Senje Mdaku wa Gafa ni mwanadada ambaye anajulikana vyema kabisa kwa kupeana udaku moto moto. Na mkikumbuka, Senje Mdaku ndiye alikuwa kwanza kusema kwamba demu wa Facebook yuko na mimba, na baadaye ikafanya demu wa Facebook kuweza kufanya pregnancy reveal. Na hapo jana aliweza kwenda mbele na kusema kwamba eti Oga Obinna yuko na kaswende na eti ni kana kwamba anamgongea Diaperman na mtu wake pale, kwa sababu eti Diaperman alitoa kaswende kwa demu yake Skola Mama Mboga pale, na ni statement ambayo imeweza kumweka matatani na kufanya Oga Obinna kutaka kujua whereabouts za kwake na contacts za kwake, ndiposa aweze kupatiana, aweze kufikishiwa barua ya kufika mahakamani kwa sababu anaharibu brand ya kwake. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kusema pale, wacha tuangalie statements ambazo ziliweza kuweka Senje Mdaku matatani.
We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Siamsikii aje Oga Obinna ako na kaswende, na hiyo kaswende inasemekana Diaperman pia alikuwa na hiyo kaswende. Sasa huyu Skolani kama ndiye alipatia Diaperman kaswende, alafu na huyu Obinna alitoa wapi hiyo kaswende? Kama sio anamkulia ama anamkulia juu nasikia ya kwamba Oga Obinna hiyo mboro yake imefura. Nasikia hata saa yako na shida. Who does that? Who does that? We, sina lawyer. Sina lawyer. Ni venye sitakangi kufuatilia. Sina lawyer. Who does that? Kaswende. Oga Obinna. Yo. Hii ni hatari mushkila. Sina lawyer na nimeenda. Who does that? Haram.
So wadau, baada ya Senje Mdaku kusema hivyo, ni maneno ambayo Oga Obinna alisema kwamba yanaharibu brand ya kwake na pia kuharibu picture ya kwake kama content creator na msanii, as a father na as a role model kwa watu ambao wanatamani kufika mahali ambapo amefika pale. Hebu sikia jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kusema.
So there's an online bully known as Senje, sijui Senje wa Gulf or something like that. Huyo mumama wa Gulf huyo. Yeah, anaitwa Shosh huyo, whatever anaitwa. So this person anafanyanga content fulani hapo yenye kazi yake ni kusema uongo juu ya watu, kuharibia watu jina na brand. And she thrives in it and she thinks she's untouchable. Sasa wacheni nimpange. Anashinda akisema hana lawyer, sasa itabidi ametafuta lawyer. If there's anybody who has information about where she is, what she does, ako country gani na anafanya nini, na ako na namba yake na ako na jina zake kamili, nitumie kwa DM, nitakulipa. That's all I need. Nitumie kwa DM, nitakulipa pesa nzuri. I need information about her, where she is, what her name is and what she does. Najua ni house manager mahali, yeah, sijui tu ni Gulf wapi, juu Gulf ni kubwa. Nitumieni juu nimemwona anatukana watu online, amekuwa anatukana watu nini, anakuja anasema mastori. Nimenyamaza, I just ignore. It's all fun and games, but now it's not funny anymore. Send me the details, I'll pay you. Wacheni nipange Senje sasa. Ameguza wrong number, wacha nimpange.